Saa hii tumetangaza hali ya hatari. Wakijaribu kukuza Natembeya, wala tutaakisha hii. Niko kwenye bunge la mwananchi Jacaranda. Mumeuliza swali mzuri hapa, ati ni nani anafaa kuwa kiongozi hapa Western. Mimi nataka kuambia nyinyi, hii safari ya jamii ya Western kukombolewa imekuwa ngumu zaidi. Kuna watu tumekuwa tukiwatuma wanakula kwa migongo ya Waluhya wakisema ati hawa na present Waluhya. Huyu Moses Masika Wetangula, ukiangalia is a village leader from just Kabuchai here. Huyo mtu afai hata kuonekana mahali popote. Yeye ndiye anakuja hapa na hii chama yenyu ya Ford Kenya inaitwa Likuvili kidogo, ati inataka kuleta shida hapa. Mkiona Wetangula bwana, fukuza yeye, hapana wacha yeye. Huyo Wetangula ametufanya tumekuwa masikini kabisa. Sisi watu wa Western, watoto wetu wanafanya hapa watchman. Ati mtu akitaka mtoto wa mfanyikazi anatafuta Mluya. Na Mluya ako na degree, ako na diploma, anaenda watchman. Kata Sufu Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula. Huyu mwingine kazi yake ni kukula tu, unajua unaona vile ako na tumbo kubwa. Kazi yake ni kukula, anaitwa Musalia. Mimi wacha niwaambie, siasa si kanisa. Sisi tunaelewa hiyo. Na tumefunzwa hii siasa, tumewekwa pingu, tumeenda ndani kidogo. Lakini mimi nataka kuhakikishia watoto wetu. Unajua Mungu ametukumbuka kwa saa hii kama jamii ya Western. Sababu hata Musa aliambiwa na Mungu apeleke wana wa Israel Canaan. Musa alifika akakufia kwa msitu. Hata huyu Wetangula atakufia kwa msitu tu. Hakuna mahali atafika. Lakini huyu Caleb wetu, huyu George Natembeya, mimi nawahakikishia Canaan alituambia ashaiona na atafika huko. Na atatupeleka na iko matunda huko. Sasa nyinyi mimi nawauliza, nyinyi mnataka kukula hii matunda ya George Natembeya ama mnataka kuingia hii Likuvili? Mnataka matunda ya huyu Caleb? Twende Canaan. Mimi niliambia yeye asijaribu kutupeleka kwa maji, atupeleke kule kwa mlima. Unajua kwa mlima shetani alijaribu Yesu Kristo huko kwa mlima, lakini shetani hakuweza sababu Yesu Kristo alikuwa kwa mlima. Sasa huyu George Natembeya tunataka ashikane na Riggy G, huyu mtoto wetu wa mlima. Na mnajua huyu Riggy G ni Bantu, si ni Bantu kama sisi. Kuna watu wanakuja kutuuzia propaganda hapa ati Wakikuyu ni wabaya. Wakikuyu ni watu wangwana tena wazuri. Ukitembea na Mkikuyu unanunua gari. Wewe tembea na mtu wa maji, hapo utafanya mjengo mpaka siku yako iishi. Sasa mimi nataka kuhakikishia hata huyu mtoto wetu wa Malwa alipokuwa hai aliungana na nani? Sasa aliungana na Mwai Kibaki, si ni kwa mlima? Sasa kidogo kidogo hao watu wakaona Waluhya wataungana zaidi walete rais. Mtoto wetu akaondolewa akakufa. Wakakuletea propaganda mingi eti alikuwa mgonjwa na wameua mtoto wetu. Sasa hii tumetangaza hali ya hatari. Wakijaribu kukuza Natembeya, wala tutahakikisha hii. Tutahakikisha hii. Nasikia kuna watu hapa mafia hata hajaifika Ruai, hata kwa parliament septic hajaifika. Ati wanatengeneza ati impeachment anatembea. Mimi nilikuwa nimesema wajaribu. Walai bilai nilikuwa nimeapa tukua tuhakikishe, hata singekuja Trans Nzoia ningehakikishia Nairobi. Sababu hatungekubali ujinga. Ati sisi walio tukiungana kidogo, mtoto wetu akikuja juu kidogo wanaanza kutuletea propaganda ati tunaongea ukabila. Watoto wetu acha niwaambie, Wakikuyu wako na Rigathi Gachagua. Si ni Mkikuyu wao? Raila Odinga si ni Mjaluo? Anaongoza akina nani? Si Wajaluo wao? Wakamba wako na Kalonzo Musyoka, si ni ukweli? Wanaongozwa na Wakisii hata hao wamechanuka. Matiang'i amekuwa huko, mbona hajakuja huku Western? Sababu anataka watu wa tutembee na mtoto wetu George Natembeya. Is our son. And whoever think that is going to touch him, walai tutamtairisha asubuhi. Saa hii tumeamua kufa na kupona, kuwa ya kwamba tushikilie George Natembeya na tumzunguke akuwe katikati. Sababu hawa maenemy nimeona wamekuwa wengi. Enemy wa kwanza Wetangula huyo tutamalizana na yeye. Mimi niliambia Natembeya atuachie huyo. Huyo tutamalizana na yeye. Hii maguni yake ya mafimbo fimbo hii tulishaielewa kitambo. Sasa tukikupata unatafuta atinoma kwa Natembeya, wewe jipange utaenda mochari. Hatutaki mchezo raundi. Sasa tunataka 2027 ikifika, huyu Natembeya akisema left, Wewe bwana usiangalie ni msitu gani unaenda, enda hapo potelele huko. Mtoto wako amesema potea huko. Utauliza maswali baadaye. Vile Wajaluo wanafanyanga, vile Wakikuyu wanafanya. Raundi hii mtoto wetu, mimi niliambia gavana Natembeya. Unajua kule na Nairobi mimi nasimamanga kiukweli. Hata niliambia Gerard Gay, nyinyi mnataka kuondoa Natembeya muweke nani? Sababu nikiangalia Natembeya sio mkabila. Ameweka watu wote equal kwa hii Trans Nzoia. Sasa ati wanatafuta namna ya kutoa mtoto wetu. My friend, eso mwana muluya abene no winyando wefwe abawenyoriena.
Lonjana
Sisi tutapingana na wewe na tutapigana. Hata niliambia rais kama ako na hiyo mpango ya kutoa mtoto wetu ajipange, tutaonana na yeye.
Mundu kumundu.
Tulikuwa tuchafue hiyo Nairobi.
Omundu kumundu.
Hii maneno ya impeachment ikaanza kupoa sababu tulikuwa tumejipanga. Unajua sisi tumewekwa pingu kidogo, tunaelewa hii maneno ya kuleta noma. Tunachafua hiyo Nairobi, alafu vitu zinapoa, alafu mtoto wetu anaendelea kazi. Sasa tumemwambia raundi hii wale akina Matiang'i wakikaa kwa meza, tunataka kuona mtoto wetu kwa meza. Na tumesema kama hatutamuona kwa hiyo meza, tutapasua hiyo meza, hatutaki. Sababu saa hii mimi nataka watu wetu wote watoke kwa umaskini. Mimi kama kijana wa bodaboda nikiona mtoto wetu wako hapo ni OCPD, nini DC, hizi viti kubwa kubwa, nikikupata kwa ofisi nasikia niko comfortable sababu mtoto wetu wako hapo. Sio kila siku ukienda kwa ofisi unapata tu mkisika haki, kiani bwana yuko comfortable. Sasa watoto wetu mimi nawaomba hapa Trans Nzoia, sababu kule Bungoma kazi tunaendelea kufa ya mtoto wetu na iko sawa. Msikubali mtu yoyote kukuja kuguza George Natembeya. Msikubali na msimame imara, msimame imara. Anga vile akisema tu wameniguza basi Trans Nzoia mnaasha. Trans Nzoia inageuka, Bungoma inageuka, Kakamega inageuka, Busia inageuka, Vihiga inageuka, basi ndio heshima itarudi kwa Waluhya. Hatutaki watu kutuchezea kama jamii ya Western. Na mimi kama mtoto wenu, sisi tutafanya kazi pamoja, tusukume gurudumu ya watoto wetu. Hata kama Musalia na Weta wako hapo ndani, kwa saa hii ni watoto wetu, wasivutwe kazi, wacha wakuu na alafu wapotee 2027 waende kabisa. Saa hii wakikuzwa, hata tuambie msikuze watoto wetu, wacha wakule, lakini ikifika 2027 akikuja hapa kimbiza yeye, sababu hakuna barabara alileta hapa. Asanteni sana.